Tasuba kwa sababu wanajua ndio kila kitu. Juzi alishinda wile, leo atashinda mtu mwingine, basi tuwe kitu kimoja, sawa. Na mimi wito wangu, sawa, ukishinda ushirikiane, wakumbuke wenzako, sawa. Hakuna haja ndugu yangu kushinda milioni 10 unatokomea huko. Sisi ni vijana, si ndio hivyo? Sisemi kwamba hela zako nataka kutumia na mimi, lakini najaribu kuonyesha jinsi gani tunaweza tukashirikiana, au sio ndugu yangu?
Ya umoja.
Yes. Kwa hiyo tukiwa na ile taswira kwamba jambo hili la kwetu wote tutalifanya kwa confidence na hautatetemeka. Ila ukisema it's me private, lazima utakuwa na nani. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo Tom, nenda pale ukiwa unajua kwamba uko na watu nyuma yako ambao wanakuamini. Nenda pale, nenda pale ukijua kwamba uko na watu ambao wana respect kitu kikubwa kutoka kwako. Sawa guys? Yes. Zaidi ya hapo hakuna kingine. Sawa, lakini hawa wana wafahamu vizuri Tasuba kwamba mko vizuri, mna talent kubwa, mna vitu vikubwa. Sawa ndugu yangu nani? Sawa. Yes. Kwa hiyo hivyo kama mtu una shati ambao unahisi labda linakunyima confidence, we have t-shirts pale. Sababu sometimes pia kusimama mbele ya watu ni kutegemea na vile umevaa, si ndio hivyo? Confidence. Kwa ukivaa vizuri it means hata ukisimama unakuwa unajisikia vizuri. Kwa hiyo tuna t-shirt pale, hata kama huwezi kulipa saizi, lakini mimi naweza nikakudhamini. Ukaivaa t-shirt nzuri ikakupa confidence, alafu baadaye unajua unalipa vipi. Hii yote tu ni kwa sababu natamani kuona vijana sisi tunafanikiwa. Sawa jamani? Yes. Kwa hiyo hayo ndio ya kwangu. Labda Mheshimiwa Waziri wa Michezo, you speak something.
Cha msingi mimi kwanza nafurahi kwa namna ambavyo mtajitokeza. Sisi kwetu ni faraja kubwa sana, lakini kikubwa ni kuamini kwamba sisi ni washindi, na ukishindana kuna kushinda na kushindwa, lakini tutizame zaidi hii platform ambayo tunaenda kuitengeneza sasa hivi, namna ambavyo sisi tunaenda kutangaza hizi talents tulizokuwa nazo, sawa. Kwa hiyo fanya kweli, yani hatushiriki sisi tu, vyuo ni vingi, si ndio? Yaani ukifika pale unafanya kweli, fanya kwa level ambayo unaona hapa sasa nimefanya kwenye kiwango kikubwa sana. And sisi tunawatakia kila la heri, na kama serikali ya Tasuba tuko pamoja sana sana na nyinyi, na ndio maana tuko hapa, lakini kila kitu kitaenda sawa. Kama ambavyo tulizungumza mwanzo, tumepata ugeni kutoka kwa ndugu zetu Maroon Entertainment, and ni fahari kubwa sana na tumefurahi sana sisi kuwa ni wenyeji kwa mara ya pili, I mean kwa kufanya audition katika eneo letu la Tasuba. So nafikiri ungejitambulisha.
Mi naitwa Wilancia Bless, ni coordinator kwenye Unitalent.
Karibu sana.
Asante.
Nafikiri ningependa nikuulize kwa nini umeamua kuchagua Tasuba?
Tumeamua kwanza sio Tasuba peke yake, ni kama ni watu wengi wanakutania hapa, ila tumeamua kuchagua chuo cha Tasuba kuwa sehemu ambayo watu wanakutania na kufanya audition, kwa sababu ukiongelea sanaa unaongelea Tasuba. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuchagua hapa.
Sawa. Tunaamini kila kitu kitaenda sawa na tunaamini pia tutaleta.
Habari, kwa majina naitwa Mary Rogers Sama, ni naibu waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo. Na leo hii tunashukuru Unitalent kwa kuja hapa chuoni kwetu Tasuba na kuweza kufanya audition yao kwa ajili ya kutafuta vipaji mbalimbali vya watu wenye vipaji vyao. Na tunasisitiza sana vijana wetu hapa Tasuba na pamoja na vyuo vingine wajitokeze kwa wingi na waweze kufanya vipaji vyao kwa kila wanaloliweza, wafanye kwa passion ili waweze kurudisha ushindi nyumbani kwetu. Ni hayo tu.
Jina naitwa Stefano Noah Mkimbo, ni waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi wa Tasuba. Kwanza binafsi napenda kuwashukuru Unitalent kwa kuweza kuchagua chuo chetu kuwa sehemu ya kufanyia audition kwa sababu ya kutafuta vipaji kwa wasanii mbalimbali. Pia nachukua nafasi hii kuambia wanafunzi wa chuo chetu kwamba washiriki kwa wingi, kwa sababu ndio nafasi pekee ambayo wanaweza kaonyesha vipaji walivyonavyo, na hii ni sehemu ambayo tuna vipaji vingi. Kwa hiyo na uhakika kwamba wanachuo ambao hasa wa Tasuba wataonyesha vitu vizuri sana na ambavyo vitaenda kuleta impact kwao na kwa taasisi pia. Kwa hiyo napenda kusema kuwa nawashukuru sana kwa kupata nafasi hii sisi kama serikali ya wanafunzi kufanyia hapa ili onyesho. Asanteni sana, nawakaribisha na wale wageni wote wanaotoka vyuo mbalimbali kuweza kushiriki. Asanteni sana.
Chuo hiki kilichotukuka Afrika Mashariki na Kati na dunia yote kupata ugeni wa Maroon Entertainment ambao ni waandaaji wa Unitalent ina maana kubwa sana. Naweza sema kwamba ina maana kubwa zaidi ambavyo wao wamekusudia, kwa sababu siku zote tumetamani kupata nafasi ambayo tutaweza kuonyesha vipaji, tutaweza kupata mitaji ya kuendeleza vipaji vyetu. Na kama ambavyo kila mtu anajua kwamba mwaka jana chuo chetu cha sanaa Bagamoyo ndicho tumekuwa washindi wa mashindano haya, na leo hii awamu ya kwanza ya mchujo inafanyika katika chuo chetu. Kwa hivyo mimi kama rais wa serikali ya wanachuo nina imani kubwa sana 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 na watu wa TASUBA. Vijana wetu wamejipanga vizuri sana, wako vizuri katika kila sekta. Kwa hivyo ninataka tu kusema kwamba wadau ambao wanadhamini shindano hili waendelee kuwekeza nguvu hizo, lakini pia watazamaji waendelee kufuatilia ili waanze kuona vipaji vipya, ili waanze kuwekeza kwenye vipaji vipya vitakavyoonekana katika shindano hili.